Asante kwa kuendelea kutufuatilia KDM Media kama chanzo namba moja cha kukupa stori za kimchezo hapa nchini Tanzania. KDM hapa sisi HOME OF SPORTS tumeshawahi kuripoti habari kuhusiana na Kibu Denis kwamba ni mchezaji ambaye kama vile hataki kuongeza mkataba ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, na Azam na Dar es Salaam Young Africans wanamtolea sana nani huyu, wanamtolea macho kuhakikisha wanapata sahihi yake. Sasa Jemedari Said ameweza kuandika kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba kiungo mshambuliaji wa klabu ya Simba Kibu Denis Prosper amekuwa akikacha kuongeza mkataba wake na Simba ambapo unaisha mwisho wa msimu huu. Viongozi wa klabu ya Simba wamekuwa wakimbembeleza mchezaji huyu kuongeza mkataba kwa miezi 10 sasa bila mafanikio. Awali alisema amepata ofa ya kucheza nchini Norway. Alipotakiwa kuleta mawasiliano ya hiyo klabu alitoa namba za wawakilishi ambao hawakuwa tayari kulifanya jambo hilo kiofisi, na klabu ikikataa kufanya mambo kienyeji. Hali iliyoainika kwamba hao watu wanajua baada ya msimu huu watampata bure na Simba haitopata kitu. Kibu inaonekana amechagua kutokuwa lolio kwa Simba. Viongozi wakamwita na kukaa naye, akasema mahitaji yake ili aongeze mkataba. Klabu ikalizia yote, lakini bado aliendelea kukwepa kusaini mkataba huo. Viongozi wakaandaa mkataba wa kumbakisha baada kwa muda, akasema yuko tayari kusaini ila lazima mwanasheria wake awepo. Mwanasheria wake akatafutwa akaja, akasema anataka meneja wake aje anayeitwa Carlos. Akatafutwa naye akaja, alipoambiwa aweke sahihi yake akasema hawezi kusaini bila kuwepo kwa kaka yake ambaye yupo Kigoma. Mchezo ukalala, manake haikuwezekana kupata kwa wakati huo. Taarifa za uhakika ambazo Bin Kazumari linazo ni kwamba Kibu ana ofa ya mshahara wa milioni 12 kwa mkataba wa miaka miwili na pesa ya usajili milioni 300, milioni 150 kwa mwaka kutoka klabu moja jijini Dar es Salaam. Viongozi wa Simba baada ya kuiona hiyo ofa wakamuita kijana wao na kumpa ofa nzuri zaidi, lakini kijana bado amegoma kuweka kidole gumba kwenye mkataba wa klabu. Kwenye anga za kimataifa baada ya kutoka Geita akacheza Mbeya City na Simba akajumuika na kumpa platform ya kimataifa kumsaidia kupata passport yake ya kwanza kama Mtanzania mwenye asili ya DRC Congo. Ni masuala ambayo Jemedari Said ameweza kuandika kupitia ukurasa wake wa Instagram kuhusiana na issue ya Kibu Denis Prosper kwamba yeye tayari hawezi kuendelea ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kwa namna processes zilivyo na anavyowasumbua viongozi wa Simba, kwa sababu anaonekana hayupo tayari kuweza kusaini mkataba na yupo tayari kwenda sehemu nyingine ili akaende kuitumikia timu na sio kuendelea kuwepo ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Na ndio maana tuliona kwamba Kibu Denis anawasumbua viongozi, na taarifa zipo ni kwamba mchezaji huenda akaenda kusaini kwenye klabu ya Dar es Salaam Young Africans kama inavyotajwa kwamba viongozi wa Dar es Salaam Young Africans wanamkubali sana mchezaji huyu wa Simba Sports Club kwa namna anavyocheza. Kwa hiyo ni kitu ambacho watu wengi hawafurahishwi na maoni yake hayo kwamba kwa nini akose kusaini mkataba mpya ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Na Jemedari Said ukiangalia post alivyoandika, kama vile ameandika kwa uchungu sana, kama vile hajafurahishwa na Kibu Denis kuweza kutoka ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, kwa sababu ni klabu ambayo imemtengeneza na kuweza kumsaidia. Kwa hiyo kikubwa tu mfuatiliaji wetu wa HOME OF SPORTS, endelea kutufuatilia kwa ajili ya habari za kimichezo na tetesi za kimichezo. Sisi tutaendelea kukupa habari hizo za kimichezo. Asante.